Kipindi cha Niambie nimeanza kusikiliza muda mrefu sana, lakini mada ambayo nilipenda zaidi na zaidi ziko kama tatu nafikiri. Mada ya kwanza, nini maana ya maandamano? Na katika wanafunzi wangu hasa chuoni kuna kuwaga na maandamano. Lakini kupitia ile mada nilikaa na baadhi ya wanafunzi nikamwambia kwamba unajua mtu mpaka unafikia hatua ya kuandamana unatakiwa ujue kwamba nini maana ya maandamano na unaandamana kwa sababu gani? Kwa sababu kuna uwezo wa kuumia kule kwenye maandamano, kuna wengine watapoteza maisha, lakini mtu unaandamana tu kwa sababu umeona mtu fulani kaanzisha mgomo wa kuandamana na unataka uandamane. Pili, wewe kama kijana unafikiria nini miaka 5 ijayo? Kwa hiyo kupitia kile kipindi nilijifunza kitu, kama mimi hapa miaka 5 nitakuwa nani, nitafanya nini? Alafu tatu, nani role model wako au nani anakuinspire katika maisha yako? Katika hicho kipindi cha Niambie, sidhani kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kipunguzwe, labda kiongezwe. Nusu saa ni muda mdogo sana, labda wakiongeze liwe kama lisaa. Na Jumamosi na Jumapili tuseme eti ni siku moja kwa juma zima ni ndogo, yaani waongeze kama hiyo siku 2 siku 3. Pia wawe wanaalika watu wakubwa wakubwa, yaani watu ambao kijana akikaa chini akiwasikiliza, akimsikiliza huyo mtu atajifunza mambo mengi.